Oya. Hey. Njoo mara moja. Mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba, mtoto mzuri. Oh, umependeza sana. Unaitwa nani?
We jina langu la nini?
Nimeona ni vyema nikuulize jina kwa sababu sio busara siku nyingine ukipita nikuite wewe.
Sawa, mimi nimelizika, hata ukiniita wewe nitaitika.
Oh. Ah, unaishi wapi?
Sawa, isiwe kesi. Mi naishi kati tu hapa.
Ah, haya madaftari unapeleka wapi? Maana naona umeshika madaftari, kuna vitabu, si nini.
Kwani hauoni kama mimi ni mwanafunzi?
Ah, kumbe unasoma. Mtoto mzuri, umependeza eh.
Hivi una akili kweli wewe? Hivi hujioni kama wewe ni mtu mzima? Unapata wapi ujasiri wa kunishika mtoto mdogo kama mimi?
Kwa hiyo umenipiga mimi kofi, sio? Una maana gani?
Hebu kuwa na akili bwana.
Uliwahi kuona wapi mtu kama wewe ukampiga mtu mzima mimi kofi?
Mimi nikajua nimetoka huko umenitia kitu cha maana. Kumbe unanitia upumbavu hapa.
Nimekutia kitu cha maana, ina maana unataka kuingia kwenye jumba zuri kama hili?
Hebu kuwa na akili bwana, wewe ni mtu mzima.
Lazima nikupate mtoto. Sawa, nitakupata. Pesa tu.
Maumivu, maumivu.
Nana mpenzi wangu, nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Ulikuwa wapi?
Ni kweli nimekusubirisha mpenzi wangu, lakini sio kusudio langu. Naomba unisamehe kwa hili. Yaani hauwezi amini mpenzi wangu, Neema alikuwa na kazi zake na ndio maana nimechelewa. Hata masomo yenyewe tumepata kidogo tu.
Sawa, sikiliza, mimi nataka tuongee. Hivyo ingekuwa ni vyema hapa tukaondoka zetu mapema ili tukaongee mbele kwa mbele.
Sawa, naomba unisamehe kwa kukusubirisha mpenzi wangu.
Unafikiri na ujanja juu yako? Hata kama ukaniambia nini lazima nikubali tu.
Pole.
Basi tuondoke.
Nasra? Nas?
Abe boss.
Kuna kazi nataka nikupe. Kuna binti mzuri sana nimekutana naye nje. Kiusema ukweli, kwa namna yoyote unataka ufanye kadri uwezavyo uweze kujua anapatikana wapi na tutampata vipi, kwa sababu nakuamini. Najua atapatikana tu.
Lakini bosi, hapa mtaani mabinti wapo wengi sana. Sasa mimi nitamjuaje?
Nana mpenzi wangu, yaani huwezi amini, leo nimepambana sana, nimetafuta kazi lakini nimekosa. Katika watu ambao walikuwa wamechaguliwa, mimi nimekuwa wa mwisho. Da, moyo wangu unaniuma sana kwa sababu nategemea nipate chochote niweze kukuwezesha mpenzi wangu.
Hapana mpenzi wangu, usiongee hivyo. Utapata kazi, amini hilo. Alafu pia usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu na usikate tamaa kiasi hiko. Anayemwomba Mungu huwaga siku zote anapewa na Mwenyezi Mungu.
Naamini maneno yako na Mungu ana makusudi makubwa sana kunikutanisha mimi na wewe, kwa sababu mimi bila wewe mambo hayawezi kwenda. Wewe ndio mtu pekee unayenifariji, ndio mtu unayenitia moyo.
Usijali, nisipokufariji mimi atakufariji nani mpenzi wangu?
Wow. Ni binti hivi mzuri, mrefu, si mfupi, mweupe, ana weupe fulani hivi, na ukimuona ndo utamuona ndo yeye, kwa sababu kuna jinsi alivyo. Ana kipini kama chako, ana macho fulani hivi kama yana renzi, mweupe, misuria kama msumari, na miondoko kama ya twiga twiga hivi, anaonekana kama ni msomi hivi, ana tachi zake, kwa hiyo ni rahisi sana kumjua.
Sawa bosi, nitajitahidi. Nitafanya juu chini mpaka nitamjua.
Okay, vizuri sana, unaweza ukaendelea na kazi.
Haya bosi, asante.
Asante. Vipi lakini hali ya baba, anaendeleaje?
Kusema ukweli, bado baba anaumwa, japo kidogo tunamshukuru Mungu, ila bado hajakaa sawa.
Kwa hiyo hajapata nafuu hata kidogo?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu jana na leo kama kuna utofauti.
Mungu yuko pamoja nasi na imani siku moja atakuja kumponya, kwa sababu natamani siku moja haje kusherehekea harusi yetu mimi na wewe.
Usijali mpenzi wangu,
Mungu atamsaidia, atakuwa salama. Sawa mpenzi wangu.
kweli.
Kitu kikubwa ambacho mimi nazidi kukusisitiza, endelea kupambana katika masomo, endelea kujituma katika masomo ili uweze kutimiza ndoto zako.
Asante,
Basi sawa, umefurahi
nimefurahi sana mpenzi wangu, kweli kabisa.
kweli?
Mimi nikikutana na wewe siwezi kunyongea kabisa.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Basi nikumbatie.
Njegere, njegere kwa mbaazi, njegere. Leo zinapita kwa Mpemba leo. Njegere, njegere. Hodi huko wenyewe. Hodi huku. Nimefika huku Mpemba. Wenyewe wapo mu. Sasa ba.
Unasemaje wewe?
Njegere, mbaazi, kunde. Vitu vyote vinapatikana hapa. Vipi shehe wangu, hata na maharage yapo.
Sikiliza, mimi hivyo vitu situmiagi, sio?
Ah, shehe wangu. Njegere hizi kwa maharage, njegere kwa ubwabwa, njegere kwa nazi. Ah, shehe wangu, wakosa vitu vizuri kwa Mpemba weye.
Nimekwambia situmii hivyo vitu, unanielewa au?
Sawa, lakini yule dada yuko wapi yule namuuzia njegere?
Nenda zako bwana.
Shehe wangu, jamani, vitu vizuri hivyo kutoka pwani.
Unaelewa Kiswahili?
Naelewa shehe wangu.
Ah, nenda.
Shehe, kwani tuulizane vizuri, mtu gani utokea wapi weye? Do. Ah. Ah, njegere.
Mwanangu,
Mama, umekuwaje? Mbona hivyo mama yangu? Shida nini?
hali ya babako ni mbaya sana. Yaani hali imebadilika kabisa. Jinsi ulivyomwacha asubuhi wakati tunaenda shule si sawa na sasa hivi.
Imebadilika.
Hali imebadilika kabisa, yaani kama kuna kikohozi fulani kinapanda, hata sielewi kwamba nifanyeje.
Baba amekuwaje mama tena? Yaani mimi mama, kwa ninavyoona mimi naona hii shule mimi itanishinda mama yangu.
No, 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 no. No. Sitaki tena useme hivyo. Kwa nini unakata tamaa mapema hivyo? Kwa nini? Hapana. Hustahili kusema hivyo kabisa. Utakuwa uwe na imani. Pia wakati mwingine uwe na dua, tumwambie babako aweze kupona, endelee kusoma.
Hapana mama yangu, mimi naona bora niachane na masomo, nitafute hata kazi mama yangu, tupate kumsaidia baba.
Sisi ni habari nyingine unaongea. Hebu nenda kwanza, hebu nani kwanza kamwangalie baba. Nakuja sasa hivi. Hebu nenda.
Chuma, nilikuambia nini? Nilikwambia nataka mwanamke. Nataka mwanamke. Kwa nini hutaki kutekeleza kile ninachokwambia?
Usijali, ndo niko katika mazingira ya kukutafutia huyo.
Mazingira gani? Alafu ndani kuna mwanamke anaishi. Nimekwambia utoe ile shanga aliyokuwa kiunoni mwake. Kwa nini hutaki kutekeleza hilo?
Kwa sasa na kutafutia huyu mwanamke na sio muda mrefu utampata, lakini pia na hilo nitalifanyia kazi, haina shida.
Sitaki mchezo mtoto. Yale yote unayotaka mimi natekeleza kwako. Kwa nini wewe hutaki kutekeleza kile unachotaka mimi?
Nipe nafasi ya mwisho nitatekeleza, kuna shida.
Boss,
Unasemaje?
mbona unaongea peke yako?
Hebu toka nenda kaendelee na kazi zako huko. Nimekwambia nenda kaendelee na kazi zako.
Maumivu ndani kwa ndani yanaumiza moyo wangu. Yale yote niliyotegemea yamegeuka historia. Ili ni pigo la moyo wangu,